Hali ya usalama mjini Sange tarafani Uvira inaonekana kupambazuka vizuri kwa muda huu ambapo askari jeshi wa wazalendo pamoja na jeshi la taifa, wakuu viongozi na tabaka mbalimbali ya raia kika pamoja katika uhusiano moja kwa moja ili kwa kuimarisha amani mjini Sange. Ijapokuwa hali ya maisha ikiwa vigumu, lakini wakaaji wanashukuru ukimya unayokuwa ukirejea mjini pa Sange.
Fatwa naitwa kwa jina Shukuru Natali. Vraiment kushiwa kaaji wa Sange na tusaidia sana. Juu ingekuwa population ya wazalendo kama tuko mashakani. Wasoda walikia kufika nyuma me population ya wazalendo shatutetea zaidi. Na gisi tunaishi humu Sange tunaanza na lisasi kisha lia tunaona sasa vile ni kawaida tu. Juu ni vitu vyetu tushazoea. Vraiment tunategemea wazalendo, hatuogopi juu kwa sababu tuko na watoto wa kutushimamia. Wazalendo wako mbele yetu watatusaidia. Kwa kunivo ya Bukavu tuko naombea Mungu, Mungu awasaidie. Ile habari ya ngambo ya Bukavu sipime hata kufika namna ya hii territoire yetu ya Duvira. Ishie kama vitaishia kule kule ngambo ya Bukavu. Kwa sababu tunasikia watu wa mingi wanakufa huko kwa Bukavu. Na shi Sange hatuwezi hata penda tusikie ile aina ya vile. Chilombo mwenyewe amesukuma tena wengine wasoda wakia kutusaidia. Gisi wamesukuma wengine wasoda wakia kutusaidia. Sasa tunamshukuru Mungu kwa gisi tumekutanisha tunazaa watoto wenyewe wanakuja tusaidia kwa namna hivi.
Mimi naitwa kwa jina la Maria Bahati. Tunaishi mubaya depu vita ikuiye, manyanyaso ni ya mingi. Tunalema, tunapata kidogo tunakula, wakati hakuna tunakuwa tuko msoko bana, wakati lafu kanakia kidogo tunakunja biashara, tunaenda kunyumba. Sio waraia na wazalendo tunaishi mzuri, hawatunyanyasi, wanatukamata mzuri. Mataxe selo na gisi ya wazalendo juu hawana gisi ya vya kukula, wanatia taxe selo na kawaida, wanatia taxe ya sensa inawasaidia juu nao wapate gisi watakula. Sama sasa ilianza lia ilitutia boga sana, na mpaka hivi tungaliki na boga juu tupende masasa, tupende vita. Hatukusherekea independence, tutasherekea independence na tuna maisha ya mzuri. Hatukusherekea independence juu hatuna chakula, magonjwa ni ya mingi, ndio maana tukusherekea independence. President baikale fasi moja babizungumuze bishe juu vita iko ya mzuri, vita natuma batoto wasomi, manyanyaso ni ya mingi.
Naitwa Ndayishimiye Erid, nilikuwa Murundi, nikakuwa jeshi wa Burundi, nikaingia makambi ya refugee, nikajiunga na pamoja na wazalendo, nikaona mapua ndefu inatusogelea huku Kongo na Afrika, tuma nikajitoa msaada tuunganishe pamoja na wazalendo. Natumika kama Mkongomani mu Burundi, je muhira ni mu province Cibitoke, commune Buganda, colline Kaburantwa, aho namariye amashuri ni muri SOS Village des Enfants Cibitoke Rugombo. Ko Afrike tuliona inchi inaangamiza njilani, omwe tujende kujitoa msaada. Sio wote tuliona tunaishi banjilani, tunaona mwenzetu anateseka, omwe tusaidie mwenzetu. Wewe uri Murundi ukora mu mpisho, ukora mu bidasa, ariko ukorera habona. Twe wazalendo tubone yuko ukorera habona, ariko udakorera mu kinyegero, udakora na Red Tabara utazoza kutugurisha. Mie nasema hivi, Murundi ambao mwenye anatumikaka mficho ficho atumike kwenye tunaona sie, unasikia? Kisha tutuletee malalamiko kule Burundi, wanabana wenzetu tunawapatia wanawapatia makonji, wanaenda kule wanabana ni ba Red Tabara. Murundi mwenyewe anajitoa mu wazalendo huko Barundi walikuwa mara ya kwanza from Republique du Burundi FDNB. Hivi tu tuko na Barundi ba kutoka kule wazalendo huko wenyewe wanawachukia, ni watu wa mzuri. Sisi tukuwe na upendo, jina tu inaweza kuharibisha mwingine. Tie kwa umoja wanafrike. Mtu akiona mgeni tu umamuso amusobereshe kwenye daveni iko anampresente mu bengine bamuone kwa macho kwa macho. Sie wote tunagombanisha adui iko kule mbele kule kule.
John Mayabishi Ngabigira akikanusha hayo kwa kuwa usalama unaendelea kuwa bora na uhusiano ni nzuri kati ya wazalendo na raia wa mahali hapo pa Sange. Hayo ameyathibitisha kwenye microphone ya mwanaripota wenu.
Mimi ni Bwana John Mayabishi Ngabigira ambaye ni cadre politico militaire wa coalition ya wazalendo mu Conseil national na ambaye ni awali coordinator wa société civile citoyenne katika jimbo la Kivu. Wazalendo kwa sasa tunaikaa tuko salama na raia, kama jinsi unavyoona, jinsi kila watu wanavaquer maactivités yao, wanafanya makazi yao pasipokuwa na shida. Tuko en bonne collaboration na wazalendo na population na FARDC, tuko en bonne collaboration na hakuna shida yoyote. Kama ulivyoona leo ni siku ya soko, hakuna pusi kulia nyau. Fasi ambapo kuna watu ambao wananyanyasa raia hawezi kuvaquer maactivités zao kama hivi. Mambo ya kuombaomba sisi hapa hakuna. Ingawaje mtu anaweza kuwa iko na rafiki yake, kwa sababu wazalendo ni watoto wa mwingini, wana marafiki walitoka katika familia na bado wanalinda zile zile familia. Wanapokutanana na mwanamemba wa familia, wanaweza wakachangia, wanaweza wakasaidiana. Katika ile kusaidiana ni tofauti na kuombaomba. Kuombaomba ni mtu ambaye anajiweka nafasi moja alafu anaanza kuomba mtu amsaidie, lakini sisi sio kwa ile hali, ni hali ya kusaidiana kama mtoto mwenye alitoka katika familia yake, mzazi wake akiona kwamba gisi government haijaanza kuwasaidia, haijaanza kuwalipa, mzazi anaweza kumwambia mtoto kule unapoenda, Mungu akubariki na uende na hii 2000, uende na hii 3000, uende na hii kapo ya bunga. Ni katika hali hiyo ndiyo tunaishi ndani. Unajua bwana mtangazaji, wakati yenye waasi wa M23 na AFC kutoka Rwanda walianza kurenforcer maelema zao katika kutoka Rwanda kuja kwenye mji wa Bukavu. Wazalendo kwa sasa hivi nao wanaenda kumiminika kujiongeza zaidi. Ni wale ambao wamepatwa na hasira wameendelea kuongezeka, ni hao ndio tunakwenda kufunza kwa sasa, tunaenda kuwaonyesha jinsi gani wataenda kujicomporter katika uzalendo, na sasa hivi tuko nao, ni effectif kubwa zaidi par rapport yenye tulikuwa nayo. Kwa leo tunakuwa na mamilieu za wazalendo ambao wamekwenda déjà kujiréintégrer kutokana na hali ambayo Rwanda amekwenda kurenforcer force yake ili kuileta Bukavu, na watoto nao wenyewe walikuwa wanabaki katika muji wamekwenda déjà kujiréintégrer kwa idadi kubwa, ili mradi tuweze kusaidiana.